Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amependezwa na kitendo kilichoonyeshwa na uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuonesha upendo mara baada ya klabu ya Simba kupata msiba ambao umehusisha mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanasafiri kutoka mikoani kuja jijini Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mashabiki wengine wakapata majeraha na mmoja akawa amefariki. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangazwa kuhuzunishwa na msiba huo na kuwapa pole uongozi wa klabu ya Simba. Kitendo hiki kimemfurahisha Jemedari Said Kazumari na kusema kwamba mpira sio uadui, mpira sio chuki, lakini mashabiki wamemvaa Jemedari wakisema kwamba chuki unazianzisha wewe. Kwenye ujumbe ambao ameposti Jemedari Said Kazumari. Jemedari Said Kazumari yeye ameposti, ameandika hivi: fikra zangu ni kwa familia za wale waliopoteza wapenda wao kwenye ajali hii ya mashabiki wa Simba waliokuwa wanatoka Tunduma kuja kuona mechi ya Simba Dar es Salaam. Ala awalipe yale wanaostahili, lakini awatie nguvu familia katika kipindi hiki kigumu. Pia awaponye haraka sana wale waliopata majeraha, warudi kwenye shughuli zao za kila siku mapema iwezekanavyo. Hongera sana uongozi wa Yanga kwa kuwapa pole na kuwatia moyo watani zenu wa jadi. Mpira ni urafiki, burudani, na kwa namna yoyote sio uadui wala chuki. Hivyo hivyo inapaswa kuwa Yanga na Simba. Huu ni ujumbe wa Jemedari Said Kazumari, lakini mashabiki wakamvaa Jemedari wakisema kwamba chuki unazianzishaga wewe. Kuna huyu anajiita Lahas anasema nyie ndio mnaweka chuki, lakini Mamo anasema kuna watu wachache tu ndio wanaleta chuki kwenye mpira, lakini mpira haupo kiivo kabisa. James anasema chuki za mpira unazo wewe tu, chambuzi ze. Lakini Peter anasema sasa wewe mbona chuki zimekujia kwenye football, mnafiki mkubwa sana. Hizi ni baadhi ya nukuu za mashabiki wakimvaa Jemedari Said Kazumari mara baada ya kudai kwamba mpira sio uadui, mpira sio chuki, mara baada ya kitendo cha uongozi wa klabu ya Yanga kutoa pole kwa uongozi wa klabu ya Simba kufuatia msiba waliopata, lakini kufuatia majeraha ya mashabiki ambao wameupata, ambao walikuwa wanakuja katika jiji la Dar es Salaam kushuhudia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba atashuka uwanjani dhidi ya Al Ahly katika kuisaka hatua ya nusu fainali ambao Simba wanaota kwa miaka mingi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.